Oya, leo tunaanza moja kwa moja mpaka mjini Mirembe kule kwenye uangalizi wa vichaa. Kuna wengine wanacheza tennis, wengine wamelala, yani michezo mingi kama hivyo. Kuna huyu chizi mmoja akawa kaamka pale. Alivyoamka akashtuka yupo wapi huku? Ila mpaka wamempiga jezi na maana naye pia ni chizi yani. Akarudi kulala au naota. Hii ni ndoto eh? Lakini akaona hapana, hii sio ndoto. Akakaa vizuri kisha akaanza kupiga wangi pale, kuita wahusika wa eneo hilo. Akaingia huyu dada ambaye anaitwa Bisi. Yeye ni nesi maeneo haya. Alivyoingia tu wale vichaa akaanza kumshangilia pale, kelele nyingi. Akanyoosha moja kwa moja mpaka kwa jamaa. Mchizi akaanza kuuliza hii ni sehemu gani? Na hao ni kina nani? Kwa nini nipo hapa? Mda huo anajiongelesha Bisi yupo busy anapima dawa zake. Akamwambia shusha suruali nikupige sindano. Eh? Nisikilize madam, sijui kwa nini nipo hapa. Na we kaa kimya. Sina muda wa utani sawa? Nataka kula, nataka kuoga, nataka kulala pia. Kwa hiyo geuka pembeni nifanye kazi yangu. Mchizi akagoma, nesi akaona sawa tu, akatoka. Kisha baada ya muda akarudi na njemba zimeshiba kinoma. Wakamshika na waambia mimi sio chizi, sindano za nini? Mpaka analia maskini analalamika sio chizi. Why? Wakamdunga zake sindano hapo wakamwacha amelala. Baada ya muda Bisi tunamuona akiwa ameketi chini kwa uchovu mkubwa wa kuangalia hao machizi. Mara hao walinzi wake wakamleta jamaa mwingine na wanadai naye pia ni chizi vile vile, lakini jamaa mwenyewe aliyemleta anasema yeye sio kichaa, ila kwa alivyo anaonekana kabisa ni chizi. Akamuuliza ulikuwa unaishi wapi eti? Akasema kwenye kontena moja kubwa sana. Akajua ehe, huyu tayari. Kwa hiyo akapelekwa kuungana na wenzake kule. Huku jamaa anataka kutoroka. Anasema mimi sio chizi jamani. Walinzi wamembananisha vizuri, hakuna kuondoka hapo. Akaja Bisi akauliza kinaendelea nini? Akamwambia mimi sio chizi, sina ukichaa wowote ule. Wewe umejuaje wewe sio kichaa? Akasema kama kuna kitu chochote kinachoweza kufanya mniamini, mimi nipo tayari kukifanya. Bisi akamsogelea kwa ukaribu jamaa. Jamaa akamvuta chini akamtoa na wigi lake. Nesi akaanza kumuuliza kwa hiyo wewe ndio unasema sio kichaa? Mfungeni vizuri. Akapiga sana kunga pale, lakini hakuna anayemsikiliza. Ila huyu jamaa kiuhalisia ni kama ana ukichaa vile anavyoongea na nini, ila ni vile tu wamemweka sehemu ambayo sio ya kwake. Kwa hiyo mazingira yanajaribu kumfanya awe wa eneo hilo. Stori ya huyu jamaa mpaka kufika kwenye uangalizi wa machizi itakuacha mdomo wazi na itakufunza kidogo. Hakikisha umesubscribe chaneli hii ili uwe ndani ya jumba la Mswahili. Hii ni Mswahili TV. Call me Clay Mswahili. Leo Bisi akiwa kajilaza zake, mara simu yake ikaita pale. Akapokea na akapewa taarifa ambazo zilikuwa sio nzuri kabisa. Akaamka upesi kusogea eneo la kazi. Anaambiwa yule jamaa katoroka. Bisi alichukia kinoma yani. Akaanza kumlaumu mlinzi wake pale, alikuwa wapi mpaka mtu anatoroka? Akasema kama wasipompata jamaa basi atahakikisha mwezi huu hakuna anayepata mshahara wake. Huku jamaa kweli katoroka na anakimbia hovyo mtaani. Na kiukweli sio chizi kabisa. Ila ndo hivyo tu, hawataki kumwamini. Lakini hii mitaa anayokimbia ni migeni kabisa kwake. Haelewi anaenda wapi. Ikabidi aulize ili ajue yupo eneo gani. Akaambiwa yupo Ibadani, ni kijiji cha mbali sana na anapokaa yeye. Atafanyaje sasa? Na hawezi kurudi kwake, hana mia mfukoni. Bisi amekaa na mawazo kinoma. Wakaja jamaa wanasema yule chizi hawajampata, ila kuna tatizo lingine kubwa zaidi. Kuna mmoja kati ya wale machizi kamtia mwenzie mimba. Akafika akaanza kuuliza nani kahusika na kumpa huyo ujauzito. Wenyewe wanamcheka tu. Ukiwa unafanya hii kazi hata wewe unaweza ukachizika eti. Mara mlango ukafunguliwa pale, akarudi jamaa. Ataenda wapi sasa? Ehe, VIP madman, umerudi. Mimi sio chizi sawa, ila nahitaji msaada wako sana. Naomba Bisi ujue bado wamwamini eh? Akaenda kukaa naye chini kwanza. Jamaa anasema mimi sio kichaa, najua jina langu naitwa Ernesti, najua jina lako naitwa Bisi. Mimi naishi Abuja. Naomba uniambie nimefikaje hapa. Niambie nitakupa kiasi chochote kile cha hela. Bisi kwanza akamuuliza hela zipi hizo? Yaani unataka kunilipa sawa, kwa hela zipi? Angalia, nataka kujua tu nimefikaje hapa. Ni nani alinileta? Alikuwa mama, mwanaume au kundi la watu? Nataka kujua. Ah, bro, mimi ni mpambanaji tu na si kwamba naipenda hii kazi kihivyo, ila nataka hela. Kama unavyojua uchumi wa sasa hivi ni mbaya kinoma. Aliyekuleta hapa aliniambia atanilipa naira 100,000 kila mwezi. Nihakikishe tu upo hapa salama. Kwa hiyo lazima uwe chizi. Unatakiwa uwe kichaa, nahitaji hizo hela. Jamaa akamwambia naomba unisaidie nifike Abuja, mimi sio kichaa. Bisi akawa mkali kinoma. Kwanza amini kabisa kama huyu jamaa sio chizi. Anasema atamlipa kwa hela zipi alizonazo. Na kuleta mpaka mjini Abuja kukutambulisha kwa huyu karakta ambaye anaitwa Halimati. Hapa alikuwa kwenye kampuni ya mumewe na zilikuwa zinatakiwa zifanyike taratibu za urithishaji wa kampuni, na wenye hisa zao kwenye kampuni wanataka kumrithisha kampuni mtoto halali wa mzee huyo. Mzee kafariki.
Na mtoto wake haijulikani sasa hivi yupo wapi, na ndio maana wanahisa hawataki kabisa kuiendesha kampuni mpaka apatikane mtu mmoja kuiendesha kampuni. Na huyu boss lady ambaye alikuwa ni mke mdogo wa mzee huyu aliyefariki ndiye anayetaka kuishikilia kampuni. Baadaye yule boss lady akiwa nyumbani na bodyguard wake anajiuliza kwa nini mambo yanazidi kuwa magumu, na akamuuliza, je, unahisi umefanikiwa kumpata? Huyu jamaa ambaye anaitwa Kome akamwambia sio rahisi kama hivyo, na ana uhakika kabisa hawezi kumpata, na huku alipompeleka jamaa hawezi kabisa kutoka. Huku Bisi kaletewa taarifa yule chizi mmoja kagoma kula tangu jana, ikabidi aje kumuona sasa. Akamuuliza, mbona hujala chakula chako? Kwa nini uendelee kunishikilia hapa ingali unajua mimi sio chizi? Sikia, naomba ule basi, eh? Hebu angalia stori yako ya Abuja mpaka huku inaingia akilini kweli? Huo ni ukichaa kabisa. Akamwambia yote hayo ni sawa, lakini unatakiwa kuniamini, na kama si hivyo basi sitakula mpaka nife, na huyo ambaye anakulipa basi hataendelea kukulipa tena kwa kuwa nitakuwa tayari nimefariki. Bisi akaona kweli hii kazi, ila naye pia akawaza kwa jicho la tatu, huyu jamaa kama angekuwa chizi asingekuwa na uelewa wa kufanya mambo haya na wala asingekuwa na ufahamu huo kabisa. Akamtoa kwenye kile chumba cha vichaa akamleta mpaka chumbani kwake. Kwa boss lady na bodyguard, mama akauliza kuna taarifa zozote umezipata? Tusije tukajikoroga. Akamwambia hakuna taarifa zozote mbaya na hakuna kitakachotokea sisi kusanukiwa. Wakaanza kujiandaa pale kwa kazi ambazo sizo rasmi. Huku Bisi anamlisha jamaa kwa fujo kweli mpaka anataka kumpiga, maana hapo alipokaishiwa nguvu kabisa, si ajala kwa siku mbili. Baada ya pale akawa anampa na dawa za kurudisha nguvu. Kwa siku kadhaa ambazo alikuwa ajala, alikuwa kaishiwa kabisa. Akamwambia nimekusanya visenti kwa ajili ya nauli yako, rudi Abuja. Abuja umenisaidia. Akamwambia sina chaguo, nitafanya nini sasa? Hata hivyo unarudi huko, huoni kama itakuwa unarudi kwenye mtego? Hao walikuleta huko watakuwa na mipango mizuri juu yako. Akasema najua na nitakuwa makini sana kwa hilo. Na akamuuliza, je, umjue aliyenileta hapa? Hapana, akakuleta akanipa maelekezo, akaniambia atakuwa ananipa hela. Ni hivyo tu, uliletwa usiku mzito sana wa manane. Siku inayofuata akampeleka mpaka kwa mtu ambaye atamfikisha mjini Abuja. Jamaa alimshukuru sana Bisi, akamwambia sijui nitakulipa nini, ila asante sana. Bisi pia akamwambia hajui kwa nini amemsaidia, ila anaomba tu afike salama, na hizi ni namba zangu, ukifika salama nijulishe tafadhali. Kikao cha kampuni leo kimekaa tena, na wanahisa wanasema wanataka wampe mtu ambaye wanamwamini aisimamie kampuni. Oho, na mmempendekeza nani aisimamie kampuni? Wakasema Mr. Musa, yeye ataisimamia kampuni kwa muda. Washia zipi eti? Kwa hiyo haya yote mliyapanga nyie na mlimteka mwanangu ili mchukue mali yake, si ndio? Mama kakazia kampuni ni ya mume wake, yeye ndo mwanzilishi na yeye ndo mmiliki wa kampuni. Sasa hivi amefariki. Kama amefariki mtoto wake ambaye ni Ernest ataisimamia kampuni, na kama pia Ernest hayupo, basi yeye ndo anaisimamia kampuni, mke halali wa mzee. Yaani anang'ang'ana kwamba yeye ndo atakuwa mmiliki wa kampuni. Jamaa wanamcheka tu pale kwa jinsi anavyosema, hii kampuni inatakiwa ije kwangu kwa taratibu zote za kisheria, hamna nafasi yoyote ile ya kuichukua kampuni kutoka kwangu. Wakasema huu ni upuuzi. Kwanza unajua nini kuhusu kampuni hii? Kampuni huijui kwa chochote kile. Kama polisi wasipompata Ernest, kampuni inakuja kwangu na hamna la kufanya juu ya hilo. Wametoka kwenye kikao pale, bodyguard akamwambia amerudi. Ernest karudi, yupo mjini Abuja kwa sasa. Akasema basi inatakiwa tuwahi nyumbani, tuwe nyumbani sasa hivi. Huku kweli jamaa akafika nyumbani na kashapiga maji na nini, mara akagongewa mlango pale, akasema fungua. Huyu mama akaingia akamkumbatia pale, ila kumbato lenyewe la kinafiki. Akamwambia ulikuwa wapi na kilitokea nini kwako? Jamaa akamwambia ni story ndefu sana, nitakwambia tu. Sawa, muhimu upo salama tu na umekuja nyumbani ukiwa mzima kabisa. Akasema naenda kuandaa chakula kwa ajili yake, maana ana uhakika kabisa na uchovu wa kutosha. Alipotoka jamaa akalia sana, unaambiwa kwa nini haya yote yanatokea kwake. Alivyoyamaliza machungu yake, wakaenda kukaa mezani wanakula chakula pale. Huku Bisi kalala, mara kuna chizi mmoja kaingia pale, anataka kulala naye usiku huo. Akaona hey, hao mbona wanataka kuvuka mipaka jamani? Kama bahati akatokea mlinzi pale akamtoa eneo husika. Sijui angemfanyaje Bisi. Leo Ernest akaona ampigie Bisi, na kama kawaida anamuita VIP Mad. Mchizi akamwambia alifika salama na pia anashukuru sana kwa msaada wake. Akamwambia sikuwepo kwa muda, ila na imani mlikuwepo vizuri, hivyo kampuni iendelee ilipoishia. Wanamchekea ila wote ni wanafiki, walitaka kuchukua nafasi yake kipindi yeye hayupo. Alipomaliza pale akamwambia huyo Halima, nataka unisaidie jambo kidogo. Halima akamjibu kwa lolote lile, yupo tayari kumsaidia. Nitasafiri kwa muda kuweka mambo ya kampuni sawa, si unajua sikuwepo kwa muda mrefu. Akamjibu hakuna tatizo, yeye ataisimamia kampuni mpaka atakaporudi. Na jamaa akasema atakaa kama wiki au wiki mbili hivi.
Mama alipohakikisha jamaa akatoka na tena ataondoka ndani ya wiki moja au mbili, akamuita bodyguard wake, na hawa waishi kulindana huko nje tu, wamevuka mipaka yao. Yani kwa kifupi ni wapenzi. Leo ana uhakika wa kuspendi usiku wote na mtu wake, na ukumbuke kwamba huyo alikuwa ni mke mdogo wa baba yake na Ernesti. Kiumri sio mkubwa kihivyo, angefaa kabisa kuwa mke wa Ernesti, lakini mapenzi ni nini mbele ya pesa bana? Hakunaga kitu kama hicho. Huku leo vichaa wamecharuka, wanahangaika tu, walinzi ndo wanatapatapa pale kuwatuliza na nini, ila wanaishia kula kipigo pale. Sasa Bisi akawa anawaza haya maisha mpaka lini? Na hii sio kazi aliyokuwa anataka kuifanya, ila kidogo inampa viela, ndio maana inamlazimu tu kuifanya, ila nayo ni kama haimlipi vile. Akaona isimamishe tu, watu waje wachukue vichaa wao wakaishi nao nyumbani. Akawaita wale washikaji zake, akawaambia nashukuru mlikuwa na mimi kwa muda wote, hamjawahi kuniacha. Wakasema hakuna tatizo, wao ni familia, lazima wawe pamoja. Pointi ni kwamba hii mambo inabidi tuache, hii kazi haitulipi kabisa, tunaisimamisha kuanzia leo. Waliumia sana, ila Bisi akawaambia atawalipa mwezi huu na pia atawalipa kwa mwezi ujao. Waangalie kitu ambacho kitawalipa zaidi. Maisha yenyewe yapo kasi kama hivi. Huku kwenye jumba la dhahabu, bi mkubwa kaandaa breakfast nzito mezani, tena yenye virutubisho vyote vya maana, kama ku appreciate performance ya last night. Wakati bado anampamba kwa maneno mazuri, mara akaingia Ernest pale, akashtuka kidogo, huyu kaondoka jana na alisema atakaa ndani ya wiki mbili au moja, ila wakavunga tu wasije wakasanukiwa pale. Wakasalimiana, kisha akamwambia kwamba njoo mezani, breakfast ipo tayari. Hapana, nipo vizuri. Huyo akasepa. Wakabaki wanaulizana, je, amejua tulimtupa kule? Mimi mwenyewe sijui. Asubuhi akawa kashajiandaa kuondoka, lakini akaenda kupanda gari tofauti na lozoea kuondoka nayo. Bodyguard akamuuliza, bosi, gari yako uwaga ni hii, imekuwaje unapanda hii? Akamjibu, gari zote za humu ndani ni mali yangu, sikujua kama sasa hivi kuna gari ambayo sio ya kwangu. Akaomba samahani pale, kisha akawa anaondoka. Ila jamaa akamuita tena, akarudi anamuuliza, nikuletee funguo za gari? Alijaribu kweli kufosi jamaa atumie gari ambayo aliizoea, na amemfosi hivyo kwa kuwa na sababu zake binafsi. Jamaa akaondoka pale. Aliporudi ndani ya Halima akaanza kumuuliza tena kwa kumfokea kabisa, imekuwaje umeharibu gari yake ili akapate ajali? Akamwambia, lakini wewe ndio ulinituma, funga mdomo wako, alafu usiniambie kama ulihusika na kupotea kwake. Jamaa akashangaa, mbona Halima anamruka futi 100 jamani, na yeye ndo amekuwa akimtuma makosa yote kuyafanya, leo anamtupia yote kwake. Halima anasema inatosha, usimuumize kwa lolote lile. Yani kamsaliti mchana kweupe, na itakuwa kuna kitu huyu mama kaona, ndio maana anataka kujisafisha. Jioni jamaa akarudi na Bisi nyumbani, kamtoa kule kijijini kamleta mjini, akawatambulisha pale, ila huyu jamaa anamjua Bisi na Bisi naye ni kama anamjua vile. Walipofika chumbani, Bisi akamwambia, huyu bodyguard wako ni kama namjua, nishawahi kumuona sehemu hivi ila sikumbuki vizuri. Jamaa akamwambia, kuna jambo nataka tujadili, wewe jimwagie maji kisha unifuate nilipo. Kweli bana, kama dakika 5 hivi Bisi akawa kafika chumbani kwa mchizi, akaanza kumuonyesha footage za CCTV camera zilizomnasa yule Kome akiwa anaharibu gari yake ili aende kapate ajali. Na pia ndio maana mama alimkana mapema, kumbe alishaona kwenye CCTV camera na alijaribu kusafisha makosa yake. Bisi pia naye akasema amemkumbuka huyo jamaa vizuri, yeye ndo aliyekuleta siku ile kule kwenye uangalizi wa vichaa. Kwa haraka haraka yule jamaa hawezi kumlipa mtu, ni lazima Halima, yeye ndo yupo nyuma ya hili. Akamwambia mpeleke polisi basi akafungwe, ila akasema hapana, kuna mambo bado anasubiri akae sawa. Wamemaliza kuangalia CCTV kamera, wakaanza kutoleana macho wao. Sasa haya macho yenyewe yanaongea na moyo kabisa unaongea, ila wenyewe wanajikaza mafuvu. Unajua natakiwa kwenda chumbani kwangu eh? Jamaa akamjibu ndio, lakini kesho nataka nikupeleke shopping, ukavae nguo za maana, na kingine nataka ufanye kazi kwenye kampuni yangu na upate mshahara kabisa. Bisi akasema hiyo ni nzuri, lakini hivi sasa anataka hela zake, atazibalance mwenyewe tu akafanye shopping. Jamaa akamwambia kila kitu nitalipia mimi, shopping na pia mshahara wako utakuwa pale pale. Bisi akasema nashukuru sana kwa hayo, ila Ernest akamwambia kwamba bado sijafanya jambo lolote lile la kukufanya wewe unishukuru mimi, ila mimi ndio napaswa nikushukuru wewe. Mara wakaanza tena kutizamana pale. Bisi akaona kuna kuelekea, atashindwa kabisa kujizuia, huyo akasepa. Usiku ule ule akaja kwa huyu mama akamsimulia kila kitu kuhusu Kome, kuwa ndiye aliyempeleka kule, pile alijaribu kumtengenezea ajali. Mama akasema najua nimeumizwa sana na matendo yake, na pia nilimkaripia sana leo. Unajua kwa hayo makosa yake inabidi nimpeleke polisi. Ndiyo, lakini alitoroka leo baada ya mimi kumkaripia sana. Angalia mama alichojaribu kukifanya hapo, si kwamba Kome katoroka wala nini, ila yeye ndo kamtimua, kwani kama angebaki na angepelekwa polisi basi angemtaja na huyu mama. Ndio maana kamtimua mapema ili siri ibaki kuwa siri, ila hajajua tu mchizi anamchora, kashajua kila kitu. Hata hivyo akamwambia atamsaidia kupunguza mawazo yake, wao wanalingana kiumri, kama vipi waliamshe tu. We usijaribu, siwezi kufanya hivyo kamwe, wewe ulikuwa ni mali ya baba yangu. Mama akamwambia mzee alishafariki miaka mingi, imepita miaka sasa. Jamaa akasimama bana Kutaka kuondoka, kuja kugeuka, wa Halima yupo wa mnyama mzee, ataruka kweli hapo tena. Huku anamwambia asijizuie, aende akatimize tamanio lake. Jamaa akiwaza huyo alikuwa ni mke wa baba, anashindwa kabisa, ila sasa kidogo anashindwa kujizuia, ile anataka kuanza kwenda hivi, akashindwa bana, akasepa pale, kaivuka salama isee. Hamnaga kitu kinauma kama alichokutana nacho Halima hapo. Mchizi kamkwepa licha ya yeye kutumia njia ya mwisho kabisa. Leo yupo bizi anacheza game na Bisi, mara akaanza kukohoa pale. Bisi akamuuliza upo sawa? Akajibu ndio, yupo salama, kikohozi cha kawaida tu hicho. Akakohoa tena, Bisi akaenda kumletea maji. Kuja kucheki, anashangaa na kohoa damu. Bisi akamnyanyua akamwambia sasa hivi unatakiwa uende hospitali. Wamefika hospitali baada ya vipimo vyote, cha ajabu anaambiwa hana tatizo lolote lile. Sasa hii inakuwaje? Yaani una tatizo na unakohoa damu? Akamjibu mimi mwenyewe sielewi. Kutoka pale siku zikawa zinazidi kwenda na hali ya mchizi ikazidi kuwa mbaya kabisa. Kalegea siwezi hata kuondoka hapo nyumbani kwenda kwenye kampuni. Bisi ndo akawa anamzingatia pale kama kumkanda. Halima leo akaingia pale chumbani, anajifanya kacharuka eti Bisi ndio mchawi. Tangu umefika hapa ndio tu alipoanza kuumwa. Huoni kama wewe ndio chanzo cha ugonjwa wake? Yaani umefika kwenye hii nyumba na matatizo yakaanza. Wewe utakuwa mchawi lazima. Akamwambia wewe ni kichaa, umeniitaje? You are crazy. Mama akakunja eti kujiandaa kupigana na Bisi. Bisi akasimama naye, oya, usione nimekaa kimya ukanichukulia poa kabisa. Au sijakwambia nilipotoka? Bisi akaanza kuongea kilugha cha kwao huko. Hivi unajua nimekaa na vichaa wangapi? Na unajua nimekaa na waliokuwa na akili wangapi? Kwa hiyo ishi maisha yako. Jamaa anawaambia kwa uchovu kule, tulieni, msiendelee kupigana. Ila Halima mwenyewe aliondoka, na aliposikia Bisi anaongea kikabila, hilo kabila linaogopeka sana Nigeria. Ile siku ikapita, leo Bisi kaondoka nyumbani, anakwenda kutafuta dawa za mitishamba. Kama madaktari wameshindwa, yeye anaenda kutafuta njia mbadala. Kwa nyuma akaja yule Kome, akamgusa Bisi, kugeuka akajua ehe, leo ndo mwisho wangu. Ila ajabu Kome hajamfanya lolote lile. Tunamuona amerudi nyumbani, akamkuta Halima anajitia mwema pale. Alivyotoka mara moja, chap chap Bisi akampa Ernest dawa. Inaonekana jamaa alimpa dawa na wala hakutaka kumfanyia mabaya kabisa. Huwezi amini ile dawa ilifanya kazi kwa haraka kweli, kwani asubuhi yake mchizi alikuwa kashajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye kampuni. Halima akamuuliza, wao, upo salama na umeamka? Akajibu ndiyo, dawa za Bisi zilifanya kazi vizuri sana na ndiyo maana kaamka. Huyu mama alihusika kwa 100% na kuumwa kwa Ernest. Ndio maana hana raha kabisa. Kazi zikawa zinaendelea kwenye kampuni na muda wote anatabasamu tu, ila ana mawazo mazito sana kichwani. Ni kila siku anatengenezewa mipango ya kifo. Hivi unajua ukiwa unacheza karata na karata uliyoicheza haijakupa ushindi, basi ujue upande wa mpinzani wako kajibu mapigo vizuri sana. Ndo kinachomkuta Halima sasa, naye anaumwa mbaya, anakohoa damu kama alivyokuwa anakohoa Ernest. Akamwambia jamaa naomba msaidie dawa ambazo Bisi alimletea, ila mchizi akamwambia zimeisha. Zimeisha? Ndiyo zimeisha. Akanitafutia basi huko alipotoa, nitalipia kila kitu, usafiri mpaka hela ya dawa zenyewe. Ila jamaa muda wote anamcheka tu, ni kama anajua kinachoendelea ndani ya mwili wa Halima. Akamuuliza unacheka nini? Akamwambia hamna, ila nitaongea na Bisi akakutafutia hizo dawa. Siku inayofuata jioni wakarudi kutoka kazini, wanamkuta Halima kajilaza kwenye makochi hapo. Akawauliza, je, mmepata hizo dawa? Ndiyo tumezipata, tumemleta aliyetengeneza sumu. Sasa leo ndo ukweli wote utakuwa wazi. Jamaa siku nyingi tu anajua kila kitu, ila alicheza karata zake gizani kumpiga adui yake vizuri. Kome akaanza kufunguka pale, anasema kwamba alimpenda Halima kwa kila kitu na alifanya vyovyote alivyomtaka, lakini baada ya yote Halima akapanga kumuua hadi yeye, tena kwa sumu ambayo aliitengeneza mwenyewe. Jamaa naye akampokea Kome kumsaidia kuongea pale. Hiyo sumu uliyomwamrisha Kome aitengeneze ndiyo sumu iliyomuua baba yangu, na wewe ndio uliyefanya hivyo. Sumu hiyo hiyo pia ukataka kuniua nayo mimi. Kome kaniambia yote, lakini pia haikutosha. Hiyo hiyo sumu ukataka kumuua nayo Kome, mtengenezaji wa sumu yake mwenyewe. Sasa hiyo sumu itakwenda kukuua wewe mwenyewe kwa sababu tayari ipo kwenye mwili wako. Kome na mimi tulitumia antidote ambayo ilikuwa ni ya mwisho kabisa ilobaki. Wapi nilikokosea eti? Nilifanya baya lipi? Au baba yangu alifanya baya lipi mpaka kumuua kwa sumu? Sikutaka kuita polisi kwa sababu nataka kuona unateseka mpaka kufa kwako. Halima akaanza kuomba pale, haikuwa akili yake, ilikuwa ni shetani. Lakini huyo shetani alimkubali mwenyewe, tena alimkaribisha kwenye akili yake. Mchizi akamuuliza, kwa hiyo ulitaka kuua familia yangu yote ili urithi kila kitu? Nikwambie tu haiwezekani. Kuanzia sasa hivi naomba utoke nje ya nyumba yangu. Halima bado anakuwa mbishi tu. Bisi akataka kuleta huruma, ila jamaa akamwambia usitie neno katika hili. Huyo akamkokota mpaka nje. Shetani yeye akafie mbali, na hatachukua muda mrefu bali atakufa, maana dawa zilizokuwa zimebaki tayari katumia Ernest na Kome. Nyumba ikabaki haina matatizo.
Kaondoka, ila mchizi kapitia mengi sana. Leo akaja kwa Bisi ati anamtaka mfungie tai, ila kiukweli sio tai imemleta hapo. Kaja kusema anataka mpeleke sehemu. Bisi akauliza ni sehemu gani hiyo na kwa nini ampeleke out. Hapo hapo mchizi akafunguka kwamba nikifika hiyo sehemu maalum ambayo nimeipanga kwa ajili yako, basi nitakwambia nakupenda na nitakwambia nataka uwe mke wangu. Ni hivyo tu. Bisi akaufunga mlango wake pale. Wow, mbona hii bahati jamani. Halima alikuja kufa bana kwa sumu aliyoitengeneza peke yake. Makosa yake mwenyewe leo yamemtafuna mwenyewe. Sina cha kumlaumu Ernest, ila katimiza maandiko, usimwache mwanamke mchawi akaishi. Na kwa sasa hivi Ernest na Bisi wanaishi kwa amani. Michezo huwaga inaanzia sitting room inaishia kwenye bedroom. Niambie kwenye comment hapo, wewe ungemfanya nini Halima? Ungempeleka polisi au pia ungempa sumu immalize peke yake? Na hapo ndo unakuwa mwisho wa movie inaitwa Next of Kin. Ukitaka kuitizama full, gusa link kwenye description hapo. Hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kupata burudani za Mswahili TV. Hii ni Mswahili TV na mimi naitwa Clay Mswahili.
Mashabiki tuko tayari. Swahili TV sehemu yetu ya furaha. Asante Clay kwa kazi yako ya